Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo hii ni tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2020, siku ya Alhamisi ya juma la tatu mwaka A wa Kanisa. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya kuwashirikisha wengine ujumbe wa Yesu Kristo. Na hivi tutaongozwa na Injili ya Mwinjili Luka, Mwinjili Marko sura ya 4 aya ya 21 mpaka ile ya 25. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu aliwaambia wafuasi wake, mwaonaje? Taa huja ili kuwekwa chini ya pishi au uvunguni? Si kuwekwa juu ya kikaango? Kwa maana hakuna neno lililositirika ila makusudi lije likadhihirika, wala hakuna lililofichwa ila makusudi lije likatokea wazi. Mtu akiwa na masikio ya kusikiliza na asikie. Akawaambia, angalieni msikialo, kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa. Kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Wapendwa, katika Injili tuliyoisikia, Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha kwa mifano inayopatikana katika Injili hii ya Mwinjili Marko sura ya 4 aya ya 21 hadi ile ya 25. Katika aya ya 21 Yesu ametoa mfano wa mwanga chini ya pishi, akimaanisha wao kuwafundisha wanafunzi wake kuwa Ukristo wao unapaswa kuonekana kama taa. Na hii alisema kulingana na chachu ya Mafarisayo, waandishi na Masadukayo, maana wao waliipinga sauti ya Kristo kwa kupitia watu. Hivyo watu wengi waliogopa na kutishwa kwa sababu ya maneno ya hawa walimu. Hivyo basi Yesu anawahimiza wanafunzi wake akiwaambia kuwa mnapaswa kuwa mwanga katika watu, kuonyesha Injili. Hivyo Yesu katika mfano huu anatufundisha ya kuwa sisi kama Wakristo tunapaswa kufanya matendo yetu au kumwonyesha Kristo kwa watu pasipo kubaki naye sisi, maana Kristo ni wa wote na yu aja na yupo kwa sababu ya wote. Hivyo ndugu wa Kristo wenzangu, leo hii tunapaswa kuonyesha matendo yetu, mawazo yetu na fikra zetu hasa yenye picha ya Yesu Kristo kwa watu, ili watu waweze kujifunza na pia waweze kuongoka na hivyo waweze kumfuata Yesu kama dira na mwanga wa maisha yao, nao mwisho wakaweze kumfikisha Yesu na kuwaonyesha wengine huo mwanga. Katika aya ya 24 Bwana wetu Yesu Kristo ametoa mfano huu: kwa kipimo kile kile mnachopimiwa mtapimiwa nanyi pia, na hata mtazidishiwa. Hapa Bwana wetu Yesu Kristo anajaribu kuwatia nguvu wanafunzi wake kwa yale ambayo hawa Mafarisayo na Masadukayo watawafanyia. Hivi anawapa mwangaza na kuonyesha kuwa kwa kadiri unavyomfanyia mwenzako ndivyo kwa kadiri utakavyofanyiwa wewe. Hivi ndugu wa Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo kwa mfano huu anatuonyesha ya kuwa vile tufanyavyo kwa wenzetu ndivyo nasi tutakavyokilimiwa, ndivyo nasi tutakavyopimiwa. Hivyo yatupasa kutenda yaliyo mema, yatupasa kutenda yampendezayo Yesu, ili siku moja nasi tuweze kupata yale yatupendezayo katika ufalme wa mbingu. Na katika aya ya 25 Yesu ametoa mfano huu, kwa maana aliye na kitu ataongezewa, bali asiye na kitu atapokonywa hata alicho nacho. Hivi Bwana wetu Yesu Kristo anapowaambia wanafunzi wake juu ya mfano huu, anasisitiza kuwa yule aliye nacho ataongezewa na asiye nacho atapokonywa. Nini maana ya huu msemo? Au nini maana ya huu mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa wanafunzi wake? Kwa kadiri tutakavyokuwa tunatenda mambo mema, kwa kadiri tutakavyokuwa tunawasaidia wasiojiweza, kwa kadiri tutakavyokuwa tunawasaidia jirani zetu wanaohitaji misaada yetu, vivyo hivyo nasi kwa kutoa kwetu, kwa kusaidia kwetu na pia kwa kuhamasisha kwetu, nasi vile vitu ambavyo tunavyo vitaongezeka. Basi ndugu wa Kristo, Bwana Yesu Kristo anatufundisha ya kuwa sisi kama Wakristo, sisi kama wafuasi wake, tunapaswa kufanya yaliyo mema na hivi kujizidishia hayo mema. Tunapaswa kuwasaidia wanaohitaji msaada ili nasi siku moja tuje tuzidishiwe misaada. Tunapaswa kufanya yote yaliyo mema kwa Mungu na kwa wanadamu ili nasi siku ya mwisho tuje tupewe hayo kama Bwana wetu Yesu Kristo anavyotoa mfano kwa kuwafundisha wanafunzi wake. Hivyo ndugu wa Kristo, katika Injili hii Bwana Yesu kwa ujumla wa mawazo anatualika kuwa sisi tuwe mwanga, na huu mwanga uwe mwanga uwakao juu ya mnara, ili watu wengi waweze kutuona na walio katika giza waweze kutembea kwa sababu ya mwanga wetu. Ndugu zangu, tukumbuke ya kuwa Yesu Kristo baada ya kufa aliwaachia mitume wake hii kazi ya kuendeleza utume aliofanya yeye. Hivyo nasi kama Wakristo tunapaswa kueneza, kuutumikia na kuufanya huu utume kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyofanya kuwakomboa watu wake. Ndugu zangu, basi tumwombe Yesu Kristo aliye mpaji wa vyote, aliye mwanga wetu katika maisha, yeye atupimiaye kwa kadiri ya vile tutoavyo, aweze kutusaidia katika maisha ya Kristo, ili siku moja nasi tuweze kutunukiwa hayo ambayo anatuasa siku ya leo kuwafanyia wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Vincent Yusufu Mwantitu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Nasoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agostino Peramiho iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ni mseminari wa mwaka wa 3 wa falsafa. Tumsifu Yesu Kristo.